Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Jumuiya ya Wanawake wa Katoliki Tanzania WAWATA ni chombo kinachowaunganisha wanawake wa Katoliki nchini Tanzania kilichoanzishwa kunako mwaka 1972 kwa lengo la kujitakatifuza na kutakatifuza malimwengu. Jumuiya hii inaongozwa na kauli mbiu tutumikie na kuwajibika. Madhumuni makuu ya WAWATA ni pamoja na kuwaunganisha wanawake wa Katoliki nchini Tanzania katika juhudi zao zinazowahusu kama Wakristo, wanawake na raia, wakiwa katika vikundi mbalimbali ambavyo hasa lengo lake ni kudumisha ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Taswira ya Jumuiya ya Wanawake wa Katoliki Tanzania ni kuona kila mwanamke Mkatoliki wa Tanzania anaelewa nafasi na wajibu wake wa Kikristo kuanzia ngazi ya familia, jumuiya, kanisa, jamii na taifa katika ujumla wake. Pia wanawake wanakuwa na maendeleo fungamani ya kiuchumi ili kukidhi mahitaji msingi ya familia na hivyo kuchangia katika ustawi, maendeleo na mafao ya kanisa na jamii katika ujumla wake, na kufanya maisha ya hapa duniani kuwa taa na nuru katika ulimwengu kama mawakili bora wa Kristo. WAWATA ilipoanzishwa kunako mwaka 1972 ilijiwekea malengo ili kupata mwelekeo utakaowafikisha mahali ambapo wanaweza kufanya tathmini ya utume wao katika maisha na utume wa kanisa na katika mchakato wa ukombozi mzima wa mwanamke mintarafu suala la maisha ya kiroho, mapambano dhidi ya ujinga, umaskini na maradhi. Malengo haya yalijikita zaidi katika mchakato wa kumjenga mwanamke katika imani thabiti ya Kikristo ili aweze kuishi maisha matakatifu na hatimaye yatakatifuze malimwengu kwa ushuhuda wa maisha yake kama kielelezo cha imani tendaji. WAWATA pamoja na mambo mengine inapania kumjengea mwanamke uwezo wa kujikomboa yeye na familia yake ili aweze kuwakomboa watu wengine wenye shida, yatima na wasiojiweza. WAWATA inataka kumwendeleza mwanamke kielimu na kiujuzi ili aondokane na giza la kiroho, ujinga wa akili na aendeleze wengine sanjari na kumwezesha mwanamke katika masuala ya kiuchumi ili kutegemeza familia, kanisa na kuwategemeza wengine. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Jumuiya ya Wanawake wa Katoliki Tanzania WAWATA kuanzia tarehe 28 hadi 30 Agosti 2020 imeadhimisha mkutano mkuu wa 41 wa uchaguzi uliofunguliwa kwa ibada ya misa takatifu iliyoongozwa na Askofu Desiderius Rwoma, mwenyekiti wa utume wa walei, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Wajumbe katika mkutano huu wamepembuliwa kuhusu utekelezaji wa mpango mkakati wa miaka mitatu iliyopita. Wamesomewa taarifa za mkutano wa wanawake kimataifa pamoja na taarifa za mradi wa mikopo. Mhasibu wa WAWATA Taifa ametoa taarifa ya fedha kwa mwaka 2019-2020, makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka 2020-2021. Wajumbe wamepata nafasi ya kusikiliza taarifa za utekelezaji wa utume wa wanawake wa Katoliki majimboni, mafanikio, matatizo na changamoto wanazokabiliana nazo WAWATA inapojiandaa kuadhimisha jubilei ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwake. Wajumbe wamepokea na kuridhia vipaumbele vya mpango kazi kwa kipindi cha miaka mitatu, yaani kuanzia mwaka 2020 hadi mwaka 2022. Hatimaye wajumbe wakafanya uchaguzi na kuwapata wanawake washoka watakaoongoza WAWATA kuanzia mwaka 2020 hadi mwaka 2023. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, itakumbukwa kwamba WAWATA wamefungua mkutano mkuu wa 41 wa uchaguzi hapo tarehe 29 Agosti 2020 wakati Mama Kanisa anaadhimisha kifodini cha Mtakatifu Yohane Mbatizaji. Huyu ni nabii aliyetangaza na kusimamia ukweli, aliyekatwa kichwa na Mfalme Herode, na wafuasi wake waliposikia wakaja na kuuchukua mwili wake kwenda kuuzika kwa heshima. Hivi ndivyo nyota ngavu ya Yohane Mbatizaji ilivyozimika baada ya kumshuhudia Kristo Yesu, mwanakondoo wa Mungu anayeiondoa dhambi ya ulimwengu. Yohane Mbatizaji ni kati ya watu maarufu wa Agano Jipya ambaye ameishia kukatwa kichwa. Baba Mtakatifu Francisco anasema kifo dini ni huduma, utume na zawadi kubwa kutoka kwa Kristo Yesu kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Kifo dini ni kielelezo cha ukatili wa binadamu dhidi ya watu waaminifu. Mfalme Herode alifahamu kwamba Yohane Mbatizaji alikuwa ni nabii, alimwogopa kwani alijua kuwa ni mtu wa haki, mtakatifu wa Mungu, akamlinda na kumsikiliza kwa furaha. Alimsweka ndani kwa vile Yohane Mbatizaji alimshutumu kwa uzinzi, lakini hakutumia fursa hii kutubu na kumwongokea Mwenyezi Mungu. Hii ni kwa sababu alikuwa tayari ameelewa madaraka kutokana na ufisadi, akasumbuliwa sana na dhamiri nyofu.
Baba Mtakatifu anasema Herodia aliyekuwa anamchukia Yohane Mbatizaji na matokeo yake akahakikisha kwamba anamfutilia mbali kutoka katika uso wa dunia kazi kubwa ya Shetani. Herodia ni mwanamke ambaye hakufahamu maana halisi ya upendo na badala yake akamezwa na chuki pamoja na uhasama dhidi ya Yohane Mbatizaji. Salome binti Herodia aliahidiwa kupewa nusu ya ufalme wa Herode. Watu hawa wote wanaonekana kwamba walikuwa ni wateja wa Ibilisi Shetani, aliyehakikisha kwamba shuhuda wa ukweli na utakatifu unazimwa kama kibatari na kutoweka katika sura ya nchi. Yohane Mbatizaji akauawa kikatili peke yake mle gerezani, kama ilivyo kwa wafia dini na waungama imani wengi. Huu ni ushuhuda wa hali ya juu wa utakatifu na ufumbato katika maisha ya waamini. Ni maisha yanayomiminwa na sadaka inayotolewa, mwaliko na changamoto kwa waamini kufanya tafakari ya kina kuhusu wahusika wanaozungumziwa kwenye Injili ya Marko mintarafu kifo chake, kama changamoto ya kumshuhudia Kristo si tu kwa maneno, bali kwa njia ya maisha yao adili na matakatifu, kama ilivyokuwa kwa Yohane Mbatizaji. Ni katika muktadha huu Askofu Desiderius Rwoma amewataka wanawake wa Katoliki nchini Tanzania kuwa ni vyombo na mashuhuda wa ukweli na haki. Hizi ni tunu msingi zinazopaswa kuwaongoza katika maisha na utume wa wanawake wa Katoliki Tanzania. Wanawake wajifunze kusamehe na kusahau, wawe ni vyombo vya haki, msamaha na upatanisho wa kweli, na kwamba hakuna sababu ya kuwekeana kinyongo na kutaka kulipizana kisasi. Hii ni changamoto inayopaswa kufanyiwa kazi na wanawake wote ili dunia iweze kuwa ni mahali pazuri zaidi pa kuishi. Wanawake wa Katoliki wawe ni vyombo na mashuhuda wa mchakato wa uinjilishaji unaonafsishwa katika ushuhuda wenye mvuto na mashiko. Wanawake wawasaidie jirani zao kufahamu mafundisho tanzu ya Kanisa, mafundisho jamii ya Kanisa, pamoja na tunu bora za maisha ya ndoa na familia. Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania linawashukuru na kuwapongeza WAWATA kwa sadaka na majitoleo yao katika malezi na kuzitegemeza seminari kwa hali na mali. Linawashukuru na kuwapongeza viongozi mbalimbali wa WAWATA waliojisadaka kutumikia na kuwajibika katika ngazi mbalimbali za uongozi, pamoja na kuendelea kuwekeza katika malezi na majiundo makini kwa wasichana katika ngazi mbalimbali ili kuandaa kwa leo na kesho yenye matumaini. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, WAWATA inasema mpango wa muda mrefu wa miaka 4, yaani kuanzia mwaka 2019 hadi mwaka 2022 ulipitishwa na mkutano mkuu wa 39 wa WAWATA mara baada ya WAWATA kuhudhuria mkutano mkuu wa wanawake wa Katoliki ulimwenguni uliofanyika Dakar nchini Senegal kunako mwezi Oktoba 2018. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Mama Evelyn Malisa Ntenga kutoka jimbo kuu la Arusha nchini Tanzania, mwenyekiti wa WAWATA Taifa, anatushirikisha zaidi.
Shirikisho la Vyama vya Wanawake wa Katoliki Duniani WUKO katika mkutano wake mkuu uliofanyika mjini Dakar, Senegali kuanzia tarehe 15 hadi tarehe 22 Oktoba mwaka 2018 uliazimia kutekeleza mambo makuu manne katika kipindi cha mwaka 2018 hadi mwaka 2022. Utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote, kadiri ya mafundisho ya Baba Mtakatifu Francisco katika waraka wake wa kitume Laudato Si, yaani sifa iwe kwako, juu ya utunzaji wa nyumba ya wote. Wanawake wa Katoliki wanahamasishwa kujali na kuzisaidia familia zinazoishi katika mazingira hatarishi kwa kulinda na kudumisha utu na heshima yao kama binadamu. Wanawake wa Katoliki wanahimizwa kujifunga kibwebwe ili kutokomeza ubaguzi, manyanyaso na ukatili wanaofanyiwa wanawake majumbani kwa kuwa na maandalizi bora kwa wanandoa watarajiwa ili kukuza na kushirikishana upendo wa dhati ili kuwaimarisha wanandoa na hatimaye waweze kutakatifuzana. Wanawake wa Katoliki wanahimizwa kujielimisha zaidi ili hatimaye waweze kuitikia wito wa utakatifu wa maisha. Shirikisho la Vyama vya Wanawake wa Katoliki Duniani limechota utajiri wa maazimio haya kutoka katika waraka wa kitume wa Baba Mtakatifu Francisco Laudato Si. Pili ni wosia wake wa kitume Amoris Laetitia, yaani furaha ya upendo ndani ya familia, dira na mwongozo wa maisha na utume wa familia. Tatu ni wosia wa kitume wa Baba Mtakatifu Francisco Evangelii Gaudium, yaani furaha ya Injili, ambao ni dira na mwelekeo wa maisha na shughuli za kichungaji zinazopasa kutekelezwa na Mama Kanisa kama sehemu ya mchakato wa kupambana na changamoto mamboleo zinazoendelea kujitokeza Kila kukicha. Nne ni waraka wake wa kitume wa Papa Francisco, Gaudete et Exsultate, yaani furahini na kushangilia, wito wa utakatifu katika ulimwengu mamboleo. Waamini waoneshe uhuru na upendo wa ndani kabisa kama sehemu ya mchakato wa uinjilishaji mpya unaojikita katika ushuhuda wenye mvuto na mashiko, kwa kutambua kwamba Mwenyezi Mungu ndiye chemchemu ya upya wa maisha yao. Wanawake washiriki katika shughuli mbalimbali za uongozi. Utakatifu wa maisha ni mwaliko na wito wa kila mwamini.
Hivyo basi, miaka mitatu ijayo inapendekezwa kwamba uongozi mpya uendelee kutekeleza mpango huo wa muda mrefu kwa kuzingatia tafakari ya nafasi ya WAWATA iliyofanyika katika maadhimisho la miaka 150 ya uinjilishaji Tanzania bara pamoja na maazimio yaliyotolewa na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania katika tafakari ya miaka 150 ya uinjilishaji Tanzania bara na miaka 50 ya halmashauri ya walei, kwa kuzingatia dira wanawake wa Katoliki wabebaji maji ya uzima kwa dunia yenye kiu ya amani. Dhima iwe ni wanawake wa Katoliki duniani, tunaitwa kujitakatifuza ili kuutakatifuza ulimwengu katika nyanja zote za maendeleo fungamani ya binadamu. Mpango mkakati wa utekelezaji wa maazimio kwa mwaka 2019-2022 ni wanawake kujitakatifuza ili waweze kutakatifuza jamii kuanzia katika familia, jumuiya ndogondogo za Kikristo na jamii katika ujumla wake kwa njia ya kutoa elimu juu ya wito wa kuwa watakatifu, mafungo ya maisha ya kiroho, tafakari mbalimbali, maisha ya sala na tafakari, pamoja na hija za kiroho ndani na nje ya Tanzania, hasa kwenye maeneo matakatifu. Wanawake wa Katoliki nchini Tanzania wanahimizwa kuwa ni watunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, mwezi Septemba mwaka 2022 WAWATA kama jumuiya itakuwa inatimiza miaka 50 tangu kuidhinishwa na Baraza la Maaskofu Katoliki nchini Tanzania. Ni tukio linalohitaji maandalizi ya kina. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, waliochaguliwa kuongoza WAWATA taifa ni kama wafuatavyo: Mama Evelyn Malisa Ntenga kutoka Jimbo Kuu la Arusha kuwa mwenyekiti taifa, Mama Paskazia Rugumira kutoka Jimbo Katoliki la Bukoba makamu mwenyekiti, Mama Stella Rwegasira kutoka Jimbo Kuu la Dar es Salaam kuwa katibu mkuu, Mama Faraja Mbena kutoka Jimbo Katoliki la Tunduru Masasi katibu mkuu msaidizi, na Mama Jetrudi Mtiga kutoka Jimbo Kuu la Dar es Salaam amechaguliwa kuwa mhazini. Radio Vatican inawatakia heri na mafanikio mema katika utume wao. Kutoka studio za Radio Vatican, mimi ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.